Yao niko live bila chenga, babake na Levo. Fulu hululu kwa Mama Nuru Tengeru. Live bila chenga, live bila chenga, babake na Levo, mtaalam fundi manyumba. Hello Instagram, hello, hello. Mwambwamwe. Nimekuja live kwa lengo moja. Kuna lawama nyingi tumekuwa tukizipokea. Yani nimekuja live kwa sababu moja. Kuna baadhi ya lawama tumekuwa tukizipokea kutoka nchi za nje kwamba kuna kijana yuko anazalilisha nchi. Yaani huwezi anapiga show, akishapiga show wanajitokeza wa Ivory Coast sita, wa Kenya wawili, wa Nigeria 11, lakini vibe analoimba nalo ni kama ukumbi umejaa. Sasa hii imekaaje? Hapo kijana, hii imekaaje hii? Nadhani ni kuongea na BASATA kuwaambia kwamba wafute kibali cha msanii huyu kuperform nchi za nje kama Marekani, arudi hapa hapa apige Tandahimba wapi wapi, maisha mengine yaendelee. Lakini kitendo cha kusema yeye ameenda Marekani kuwakilisha nchi alafu amejipatia Wakenya wanne, hii sio sawa. Alafu kibaya zaidi amesafiri na mnafiki. Kuna kijana mmoja ni mnafiki amesafiri naye, mbona haonekani kwenye show jamani? Umesafiri na mtu, mbona haonekani kwenye show? Kwamba na yeye sasa umesafiri naye. Bwana mdogo ni mjanja sana yule mwenye kisembe, anaogopa kuchafua CV yake. Kwa hiyo anachokifanya yeye anajificha, muda wa show isipojaa anajificha, haonekani, anamwachia ndugu yako roho ngumu korosho, mwenye roho ya korosho apambane na Wakenya tisa. Dunia ni ngumu sana. Call me Blue Chawa, Bile Voba, mtaalam fundi manyumba. Kumbuka ni haya ni macho manne. That is, I'm happy for that. I'm happy. Kijana, endelea kunishikia simu niongee na vijana wa live Instagram. Je, wewe una maoni gani kuhusiana na kijana anayezalilisha nchi? Tuma maoni hayo kupitia official Baba Levo au nenda kwenye page ya Blue Chawa, andika unachokiona, lakini tutamtuma Diamond kama Rambo, Diamond Platnumz aka Rambo, aende akakomboe nchi huko Amerika ya Kati na Amerika ya Kusini, kuhakikisha sehemu pote ambayo tumepalichafuliwa na kijana huyu, yeye anaenda kusafisha, msanii kutoka Tanzania, kwa sababu yule kijana hakuna aliyemtuma kuwakilisha nchi huko. Level ya kuwakilisha nchi hajafikia, hamuelewi. So all in all, I'm happy and sitojali kama atanuna, lakini still anapaswa ajitulilie. Mbona sisi wengine tumejitulilia hapa? Tunajua kabisa kuwakilisha nchi bado. Unakaa nyumbani, unatulia, unakula maharage na watoto, maisha yanaendelea. Kiherehere kilimtoka wapi eh? Ametoa kiherehere wapi cha kwenda kujifanya anawakilisha nchi? Na jana kaenda kuomba show ya Wakenya ili na yeye aonekane amejaza, lakini bado kawatia mkosi, hawajajaza pamoja. We die together. Wamedai together, nayo hiyo ni matata mazito. Umeona bana? Sasa itakuwaje? Nikajaribu kumpigia promoter ambaye amewapeleka, bwana vipi? Akasema bana, sasa unajua nilikuwa nimeshawalipa kidogo hela, sasa natafuta nauli namna ya kuwarudisha nayo hiyo, kwani pambane kidogo nitafute nauli. Kwa kinachomsababisha mpaka sasa hivi yuko huko ni nauli.
Ni nauli ya kwenda kunanili kurudia Bongo. Lakini kiuhalisia yeye mwenyewe ameshaona maisha ni magumu. Apartment walikuwa wamepangishiwa, chumba kimoja kimerudishwa, kwa hiyo wanalala chumba kimoja wamerundikana wawili. Watapataje mademu hawa vijana? Watapataje watoto wa kizungu kwa kurundika huko? For me, I'm happy. Naenda zangu kwenye mgahawa right now Wasafi FM, tukutane hapo. Au sio bana, na tujadiliane, tuyajenge. That enough. Sina jingine. Hata huyo. Kurula. Sina lingine la kufanya zaidi ya kwenda kwenye mgahawa kufanya kazi ambayo mshahara wake unatoka kwa bwana Diamond Platnumz Simba aka Rambo, mkombozi wa taifa. That enough. Enough is enough. So kama una maoni yoyote tuandikie kupitia official Baba Levo au andika maoni kupitia Blue Chawa. Tutayasoma maoni hayo na tutayatolea majibu. Mnuno, mnunuo. Wewe una maoni gani? Tumtume Rambo, tusimtume Rambo? Platnumz. Macho manne in the house. Mwambamwe. Yeah. Na nikiwa sina hela naliuza. Oh, Baba Levo sina hela, nauza. Langu si langu bana, nimetoa hela zangu. Fedha ni zangu. Fedha ni zangu, tuna enjoy, au sio? Mwanzo mwisho mpela mpela. Call me B Level Bar, babake na Levo. Kinubi Mr. Level. Kinubi. Vanny Boy, Vivan Boy, mtu pekee ambaye amefungua mgahawa unaitwa Havana, mgahawa ambao uko standard. Kama unaenda kula samaki, samaki ana test kabisa kama ametoka, wanamchukua samaki wametengeneza kwelam, samaki anakuwa bado anatembea tembea, wanamvua mle mle hotelini kwenye mgahawa, wanakupa akiwa na test yake. So unakula samaki ndugu yangu, samaki ananuka mamba, hiyo ni tatizo hili. Havana. Rayvanny nakuja tena na leo kula kujigaragaza ndugu yangu, hakuna namna. Tuma maoni yako kama Mtanzania, kijana anayechafua nchi huko, akiomba, akifanya show anapata wa Ivory Coast 4, 6, wa Kenya 2, wa Nigeria ndio kidogo wanakujaga kama 11. Arudi mjini kisha tumtume Rambo Diamond Platnumz, au sio bana? Rambo aende akakomboe nchi. That enough. Je, unasemaje? Tumtume Rambo, tusimtume Rambo? Kama we mwananchi unasemaje? Rambo atumwe asitumwe? Mwambwamwe. Na hii ni kujipampania. Sehemu ka ukumbi kadogo kama kona bar, piga hapo wazungu show yake hamna mzungu hata mmoja. Wazungu wamesema never come twice. Wazungu ndo waliosema never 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 come twice. Na hii yote amedanganywa na Kalima Story. Kalima Story ndio aliyemdanganya kwamba we ni mkubwa. Ana ukubwa gani? Au ni ile wimbo wa Roha Roha Kenya ule, mimi ni mkubwa sana, oh, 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 oh. Mimi ni mkubwa sana, oh, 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 oh. Mimi ni mkubwa sana, mimi ni mkubwa. Una ukubwa gani? Bado hujafikia kufanya show hata Zambia ukajaza. Anza hizi nchi za karibu karibu hapa, Zambia wapi wapi, jaza jaza, ndio unaenda unakuruka kama amepigwa na jiwe mbio, unachukua bonga ukumbi, ukumbi unajua na chini, utaujazaje wewe kijana? Kwenda kuchukua ukumbi una juu na chini, utaujazaje? Kwa kweli lazima tutoe maoni kama Watanzania, nchi yetu imechafuka sana. Kwa na kupigia kinubi. Kinubi.
Urudi kwenye nchi yetu, tumtume Diamond akasafishe hizo hayo matope uliopaka nchi. Tumtume Rambo aende akafanye kazi ya kusafisha nchi. Shatuchafua sana, inaonekana kuna msanii wa Tanzania akizurula New York. Alafu pia kijana alisema kwamba hana mambo ya kujionyesha hela na nini. Juzi nimeona akinunua cheni goroka na anaposti. Ana roho ngumu, unanunua goroka na unaposti. Hivi kwa uzito wa zile cheni, uzito wake na zile dola ni sawa? Dola kakibunda kamoja kadogo, eti kanunue uzito, bonge la uzito, cheni inananga. Imefungwa taa, unaweza kujua ni ambulance. Eh? Haiwezekani. Ni goroka. Wamekuuzia taa ili utembee kama ambulance mjini Dar es Salaam hapa. Tunakusubiri. Sisi wengine tuko vizuri, hatuna matatizo na mtu, tuna enjoy. Jamani, sijui kama nitawahi kipindi leo. Hii foleni naye Dar es Salaam jamani, ndio maana napanda zangu boda. Takiuza hichi kigari. Unaona foleni? Je, una maoni gani kuhusiana na kijana anayechafua nchi Marekani? Tumtume Rambo, tusimtume Rambo? Maana hatuna namna. Mungu alitusaidia tukapata mkombozi wa mziki wetu wa Bongo Flava. Tumtume aende akasafishe. Nashukuru sana ndugu wananchi, nashukuru sana. Niko njiani naelekea job, tunaenda kazini. Ukishakuwa umeajiriwa kazini, tunaenda macho manne. Audi, no Japanese, no Japanese. Kwa hiyo tuna enjoy, sisi ni watu wa kuenjoy. Oh, jamani, foleni kila dakika. Namdae Bwana Platinum, ndugu yangu, kijana wako, niko njiani nakuja kazini, lakini naona foleni imenikamata, na wewe ndo umesema mambo ya magari ndugu yangu. Nikipanda boda sasa hivi ningeshafika. All in all. Kama ukizungumzia fedha, nashukuru ndugu yangu, ndugu zangu wa Yanga, fedha ni malundo, watu wa malundo. Tumejipatia malundo kupitia Young Africa, wamelipa fedha. Nasubiria hela kutoka kwa Nandy Festival, sijaona message. Nandy, tutazalilishana mwambwamwe. I'm happy for that. I'm so happy, happy, happy. I'm happy. Namtafuta mtu ambaye alidani Kalima Story, naomba uje live tuongee live. Wewe ndo umemponza mtu. Ulisema ni mkubwa, na ukubwa gani? Watu wote sema tembo wa mabua. Nikate huku. Nakata huku. Nikate tu huku. Kishaona hapa. Tuleteana majanga. Bwana ndugu yangu, maliza. Ujumbe ushafika. Bwana niwahi kazini ndugu yangu. Sije nikachelewa kazini bure.